بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darasa zilizopita tulianza kuzungumzia al-mu'arabatu bilhuruf, tukataja katika al-mu'arabat bilhuruf al-muthanna, na pia tukazungumzia jam'u al-mudhakkar salimi. Na leo Allah akitupa tawfiq biidhnillah ta'ala mpaka mwisho wa darasa yetu ya leo tutajaribu kuzungumzia thalithan al-asma'u al-khamsa. قال الشارح وفقه الله: ثالثا الأسماء الخمسة تعريفها هي أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال، أو قد نقول وحموك. طيب، الحمو هم أقارب زوج المرأة. حمو ni jamaa zake mume, jamaa zake mume wa yule mke, yani mke awaita jamaa zake mumewe hamu. Warubama utliqa ala aqaribi zawja, na wakati mwingine uweze ikatumika kukusudia watu wa karibu au jamaa zake mkewe, pia yaweza kutumika katika hali kama hiyo. Tayib, hukmuha. Na hapa tumetaja abuka, abuka eleweka, akhuka eleweka, hamuki au hamuka nimeeleza, wafuka, fu huwa alfam, ni mdomo ndio fu. Wayushtaratu an la yakuna bilmim, yani fam, ikiwa ni famu itakuwa hukumu yake ni tofauti. Ili iwe katika al-asmaul khamsa iwe itakuja na nini? Na wao. Nahu fuka nadhifun wa nadhif faka, nadhartu ila fika, وهكذا. وذو مال، ذو بمعنى صاحب، ذو yaja kwa maana ya sahib, yani mwenye mali. وإنما قال ذو مال ولم يقل ذوك، لماذا؟ لأن ذو لا تضاف إلى الضمير، ذو haidhifishwi katika dhamiri, ndio maana akasema wa dhu malin, dhu malin, bal ila ism jins, kwa ism jins, kama dhu malin, kama mfano wake dhu kadha, dhu karamin, dhu kadha, hakadha. Hukmuha turfa'u bilwawi wa tunsabu bilalifi wa tujarru bilya. Ikija katika hali ya nasb au ikija katika hali ya rafa yaja na waw, ikija katika hali ya nasb yaja na alif, ikija katika hali ya jar yani ya kasra yaja na nini? Na ya. Fahiya tu'rabu bilwawi raf'an, i'rab yake ni kwa waw ikiwa ni marfu'a. Nahwu qawli Allah ta'ala qala abuhum, wa qawlihi qala lahum akhuhum, wa qawlihi liyunfiq dhu sa'atin. Ukitizama hapa katika hali ambazo zimekuja ni kuwa abuka imekuja katika sentensi zilizotajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya rafa, na katika hali ya rafa kama alivyotaja hapa turfa'u bimadha bilwaw niyabatan an madha an dhamma. Na i'rab insha Allah ya aya zote hizo tulizozitaja tutakuja kuieleza biidhnillah ta'ala. Wa tu'rabu bil alif nasban, na i'rab yake ni kwa alif ikiwa ni mansub, nahu qawli ta'ala ja'u abahum. Tazama abahum imekuja nini? Na alif. Wa qawlihi wa nahfadhu akhana, akhana imekuja na alif.
Wa qawlihi wa ati dhal qurba, dha ambao ndio dhu pale kuja dha kwa sababu ni mansub, wa ati dhal qurba haqqahu. Wa tu'rabu bil ya'i jarran, ikiwa katika hali ya jar inakuwa mu'rabi, inairibiwa kwa ya. Nahu qawli ta'ala raja'u ila abihim, neno abihim ukilitizama utakuta ni majrur na alama ya jar yake nini? Ni ya, niabatan al kasra. Wa qawli sanashuddu 'adudaka bi akhika, neno akhika tuliona hapo limekuja na ya na ni majrur. Wa qawlihi walidhil qurba, walidhil qurba. Wa'lam, baada ya kueleza mifano akasema wa'lam anna al-asmaa al-khamsata la tu'rabu bil hurufi illa idha tawaffara fiha arba'atu shurutin. Lakini yataka tufahamu kitu kimoja muhimu, yataka tufahamu kitu kimoja muhimu kuwa al-asmaa'ul khamsa, haya majina matano tuliyotaja hapa, hayawezi kuwa kuiribika kwa herufi isipokuwa kukitimia masharti manne. Masharti manne haya, likikosekana sharti katika masharti haya, basi haiwezekani kuiribiwa kwa nini? Kwa harfu. Nadhkuruha fima yali. طيب، شروط إعراب الأسماء الخمسة بالحروف. Masharti ya kuiribiwa الأسماء الخمسة, majina matano kwa herufi. Sharti la kwanza, an takuna mufradatan, fa in thunniyat u'ribat i'rab al-muthanna. Lazima iwe ni mufrada. Mufrada yani ni moja. Ikiwa itakuja muthanna kusudia wawili, basi hapo hapo itabadilika, itakuwa hukumu yake si al-asma al-khamsa, bali itakuwa katika hukumu nini? Ya muthanna. Utarudi kwenye muthanna, utaangalia namna gani wairibu katika muthanna, kisha utairibu namna ile. Nahu jaa al-akhawani, al-akhawani ni muthanna ya akh. Wa ra'aytu al-akhawaini wa sallamtu ala al-akhawaini. Katika hali kama hiyo ukitizama utakuta jaa al-akhawani, al-akhawani ni muthanna, nimekuwa ni marfu' na alama ar-raf' hapa nini? Naam, al-alif, kwa sababu ni muthanna. Na katika mfano wa pili al-akhawaini maf'ulun bihi mansub alamatu nasbihi al-ya. Wa fi al-mithal الثالث اسم majrur wa alamatu jarri madha? Al-ya. Kwa sababu ndivyo inavyoiribiwa nini? Muthanna. Wa in jumi'at u'ribat i'rab al-jam'i, na ikija kwa wingi itairibiwa kwa i'rab ya kwa wingi. Nahu jaa al-aba'u, al-aba'u itakuwa ni jam'u gani? Taksir. Kwa hivyo utaichukulia hukumu ya jam'u nini? At-taksir. Na jam'u at-taksir yaja katika hali ya kawaida tu. Jam'u taksir wafanye i'rab ya rafa bidhamma, na ikija ni mansub itakuwa bilfatha, na ikija majrur itakuwa bilkasra, kama kawaida jamu at-taksir inavyoiribiwa. Kwa hivyo ikiwa haitakuja mwanzo mufrada, itahukumiwa kwa hukumu ya vile itakavyokuja, ikiwa ni muthanna, ikiwa ni jamu. Sharti la pili, kwa hivyo tumefahamu sharti la kwanza antakuna mufrada, antakuna mukabbaratan, iwe katika hali ya ukubwa. Kivipi? Fa in sughirat, ikiwa italetwa katika hali ya sigha ya udogo, ka ukhayya wa ubayya, u'ribat bil harakati adh-dhahira. Katika hali kama hii itakuwa i'rab kwa haraka za dhahir. Nahu jaa ukhayyuka, ndugu yako mdogo. Muona tasghir. Wa raaitu ukhayyaka, yawa vile vile i'rab, dhamma fatha na kasra, wa sallamtu ala ukhayyika. Kwa hivyo ni lazima ikija iye katika sigha ya nini? Mukabbara, isiwe tafanywa ndogo. Ikifanywa ndogo hukumu yake tofauti. Kwa hivyo antakuna mukabbaratan Abuka, akhuka, hakadha. Sawa? Naam. ثالثا أن تكون مضافة، فإن لم تضف أعربت بالحركات الظاهرة. Lazima ikija ism katika al-asma al-khamsa iwe ni mudhafa ili iiribiwe kwa herufi. Ikiwa haitakuja kama mudhafa, basi katika hali kama hii itakuja kuiribiwa katika harakat za dhahir kama inavyojulikana. Mfano, jaa abun wa raaitu aban wa sallamtu ala abin. Ukitizama neno ab katika hali kama hii, katika mfano wa kwanza ni fa'ilun marfu' alamat raf'i madha? Dhammatu dhahira. Mfano wa pili maf'ulun bihi mansub wa alamat nasbi fatha الفتحة الظاهرة. وفي المثال اسم مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة، kwa sababu haikuja abuka. Sababu ikija abuka itakuwa ni imeidhifishwa kwa nini? Kwa ile kaf. Tumeelewana nafikiri? Naam. رابعا أن تكون إضافتها إلى غير الياء. Sawa ni mudhaf iwe imeidhifishwa, lakini iidhifishwe kwa isipokuwa nini? Ya, isipokuwa ya. Fa in udhifat ila al-ya'i u'ribat bil harakat al-muqaddara. Ikiwa itakuwa ni yenye kudhifishwa katika ya, i'rab yake itakuwa kwa harakat muqaddara, hata zidhiri. Mfano, jaa akhi wa raaitu akhi wa sallamtu ala akhi. Katika hali kama hiyo akhi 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 imekuja vile vile. Lakini katika mfano wa kwanza, fi mithal al-awwal ni fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu al-muqaddaratu ala ma qabla ya al-mutakallim lishtighal al-mahall biharakat al-munasaba. Nafikiri iko wazi. Pia kadhalika mithali الثاني maf'ul bi mansub ala nasbihi al-fathatu al-muqaddara, kama vile ulivyoiribu ya kwanza kitakuwa ni fatha muqaddara. Na pia huku waweza kusema pia vile vile fatha muqaddara ala ma qabla ya المتكلم منع من ظهور ماذا؟ اشتغال محل بحركة المناسبة. وهكذا في الجر تقول اسم مجرور وعلامة جره الكسرة المقدرة. والياء في جميع هذه الأمثلة ضمير في محل جر مضاف إليه، ضمير في محل جر مضاف إليه، لأن المضاف إليه يكون مجرورا دائما. فهمتم؟ Na hapa kuna jambo muhimu pia, alkalimatu allati taqa'u ba'da al-asma'i al-khamsa tu'rabu mudhafan ilayhi daiman. Kalima yoyote inayokuja baada ya al-asma'u al-khamsa huwa ni mudhafun ilayhi, sio? Na mudhafun ilayhi daiman ya nini? Naam, majrurun, sawa'un akanat isman dhahiran nahu radiyallahu an Abi Bakr kama Abi Bakr, am dhamiran nahu sallim ala abika, sallim ala abika. Ile kaf pale mwisho itakuwa nini? Ni dhamir muttasil, sio? Ni dhamir muttasil majrur, kwa sababu ni mudhafun ilayhi. Kwa hivyo kila kinachokuja baada ya asmaul khamsa katika zile ambazo zimeshikana nazo, hiyo ni ismu dhahir kama radhiyallahu an Abi Bakr, na iwe ni dhamir kama kwa mfano sallim ala abika. Katika Abi Bakr ile Bakr itakuwa nini? Mudhafun ilayhi, sawa. Na katika abika ile kafi itakuwa nini? Mudhafun ilayhi. Kwa hivyo chochote kinachokuja baada ya asmaul khamsa chawani katika nini? Mudhafun ilayhi. Natarajia mmefahamika kwa maelezo haya machache niliyoeleza, na mimi nafikiria nitasimamia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akitupa umri kesho biidhnillah ta'ala tutasoma i'rab ya vile vyote tulivyopigia mifano humu katika zile ayat, na hapa ndiyo tuanza biidhnillah ta'ala zoezi la kujizoesha kufanya nini? I'rab. Tukishasoma i'rab biidhnillah ta'ala, siku ya pili tutakuja hapa biidhnillah ta'ala tufunge vitabu vyetu tuviweke kando, kisha mimi nitasoma hii aya mmoja mmoja, atafanyia i'rab mwanzo mpaka mwisho. Ni kuhifadhi hapa na kufahamu.
Kwa hivyo polepole kuanzia maudhui hii biidhnillah taala tutaanza i'rab. Kuanzia sasa biidhnillah taala tujizoeshe kufanya nini? I'rab insha Allah taala. Aktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.